Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, nataka nizungumze kidogo na Waislamu pamoja na wasiokuwa Waislamu ukweli wa Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kile kinachoendelea pale Jerusalem kati ya Israel na Palestine, na nini watu wa Mungu, watu wa kweli, hususan Waislamu wafanye ili kuepusha madhara makubwa ya umwagaji mkubwa sana wa damu unaoendelea pale. Watu wanakufa pale, wallahi unajisikia vibaya, wakina mama, watoto. Israel anashusha mabomu mazito sana pale, wanaua watu, hawatafuti tena Hamasi, wanawatafuta watu. Nini Qur'ani inatuelekeza sisi Waislamu wa akhiru zamani tunaoishi katika kipindi cha nyakati za mwisho tufanye? Ndugu zangu, ile ardhi takatifu pale ni ardhi ambayo Allah aliwapa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipomkosea Allah, wakakataa kufuata, wakamkataa Isa bin Maryam, Mwenyezi Mungu aliwafukuza pale. Na naongea kwa kifupi sana. Baada ya kuwafukuza pale miaka 600 ndipo Mwenyezi Mungu akaileta Qur'ani, akamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Al-Anbiya ile aya ya 105, anasema Mwenyezi Mungu juu ya masharti ya ardhi takatifu. Anasema Mwenyezi Mungu Surat Al-Anbiya aya ya 105, anasema walaqad katabna, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, anasema walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya salihun. Imeandikwa katika Zaburi, wenye haki watairithi ardhi takatifu. Imeandikwa katika Zaburi kutokea katika dhikri, ai lauhil mahfudh, anna al-ardha, kwamba hii ardhi takatifu yarithuha ibadiya salihun, watairithi. Mwenyezi Mungu aliiweka pale kwa ajili ya waja wema ambao walikuwa ni kizazi cha Yakub au Yakobo ambaye jina lake jingine ni Israel. Kwa hiyo Mungu aliwapa wale pale, wakakaa pale. Ukisoma katika Suratul Maida aya ya 20, Mwenyezi Mungu anamuelekeza Nabii Musa alayhi salatu wassalam wakae pale. Suratul Maida aya ya 20, Mwenyezi Mungu anawaelekeza wana wa Israel wakiwa na Nabii Musa alayhi salatu wassalam wakae pale. Musa baada ya kuwatoa akaelekezwa na Allah tabaraka wa taala, Suratul Maida aya ya 20, Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi idhkuru ni'mata Allahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Suratul Maida aya 20. Mwenyezi Mungu aliwapa kila kitu wana wa Israel. Anasema aliwapa nini? Manabii. Asilimia 99 ya manabii wanatokana na Bani Israel. Muluka, Nabii Daudi alikuwa ni mfalme pale. Mwanaye Suleiman ibn Daudi alayhi salatu wassalam alikuwa ni mfalme pale. Mwenyezi Mungu anasema atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin, aliwapa vitu ambavyo hajawapa kiumbe yoyote wana wa Israel. Qur'ani inatambua kwamba wana wa Israel waliinuliwa, anni faddaltukum ala alalamin, Mwenyezi Mungu aliwainua kuliko watu wote duniani. Lakini baada ya kumkataa Isa bin Maryam katika surati Arafu, baada ya wao kumkataa Isa bin Maryam, Mwenyezi Mungu aliwapa adhabu. Akasemaje? Wa idh ta'adhana Wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yaumil qiyama mayasumuhum su al-adhab. Mwenyezi Mungu alipotangaza kwamba atawapelekea watu wa kuwapa adhabu kwa sababu ya kukataa, kwa sababu ya kukataa ujumbe wa manabii, atawapelekea watu wa kuwapa adhabu mayasumuhum su al-adhab ila yaumil qiyama. Kwa hiyo hawa baada ya Isa ibn Maryam waliondolewa pale, wakafukuzwa mpaka siku ya kiyama. Sisi tunaishi akhiru zamani, kipindi hiki cha kiyama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuelekeza nini sasa sisi ummati Muhammad baada ya Waislamu kwenda pale kwenye vita vya Yarmouk, baada ya Mtume Muhammad kuja miaka 600, of course waliondolewa pale na Warumi, Titus, Roman Empire kapiga ikawafukuza pale, waqata'nahum fil ardhi umama, wakatawanyika ulimwenguni kote. Qur'ani inatueleza hapa 168 anasema waqata'nahum fil ardhi umama, walitawanyika katika ardhi duniani kote. Kwa hiyo wameenea Marekani, Afrika, Ulaya, wapi huko wakaenea wana wa Israeli. Miaka 600 ndio inashuka Qur'ani pale. Mwenyezi Mungu anampa Mtume Muhammad juu habari ya wana wa Israeli. Qur'ani inazungumza habari ya wana wa Israeli. Sasa Mwenyezi Mungu alielekeza kwamba akhiru zamani, ukisoma katika surati Bani Israil aya ya 104, baada ya ile waqata'nahum fil ardhi umama, baada ya wao kufukuzwa na kuenezwa katika duniani wasirudi pale, Mwenyezi Mungu anasema waqulna, na tulisema na tukasema na tukawaambia, min ba'dihi, baada ya wao kuondolewa kutolewa kule kwa Firauna la'natullah, walipokaa pale Israel baada ya kutoka kwa Firauni la'natullah, libani Israila skunul ardha, kaeni katika hii ardhi. Ardhi waliwekwa pale na Waislamu wa Kristo na wenyewe waelewe kwamba Qur'ani haina mgogoro na Waisraeli kukaa pale, ila walifukuzwa. Qur'ani imekuja miaka 600 kwa sababu Qur'ani imesema kwamba anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihin salihun. Kwa hiyo imebidi kwamba Waislamu walikwenda pale chini ya Umar alayhi salatu wasalam, ndio wakapiga Roman Empire. Wapagani ndio walikuwepo pale Byzantine, hawakuwakuta Wayahudi pale wala Wakristo, walikuta Byzantine Empire wakawafukuza pale Waislamu. Kwa nini? Kwa jihadi, kwa kitali, wakachukua ile ardhi wakajenga ule msikiti. Kwa hiyo Waislamu wako pale toka mwaka wa 636 wakati wa ukhalifa wa Umar. Mwaka wa 715 ndio ikajengwa Masjid Aqsa ile. Lakini tumekuwa pale Waislamu kwa miaka zaidi ya 1000. Lakini Mwenyezi Mungu anasema waqulna min ba'dihi skunul ardha fa idha jaa wa'dul akhirah. Hii ndio pointi. Fa idha jaa wa'dul akhirah ji'na bikum lafifa, itakapofika akhiru zamani, baada ya wao kufukuzwa, itakapofika akhiru zamani, itakapofika nyakati za mwisho, itakapofika kipindi cha kiyama, ile ila yaumil qiyama, ji'na bikum lafifa, watarudishwa pale katika ardhi takatifu. Hii ni Qur'an, na Wakristo waisikie Qur'ani inavyosema, na watu wote duniani waisikie Qur'ani inavyosema kwamba Qur'ani imeanticipate nyakati za mwisho wana wa Israel watarudi pale, jiina bikum, wataturudia tena. Kwa nini Mwenyezi Mungu anataka warudi pale? Tutakuja kueleza. Kwa hiyo kwa kuwa tuko katika nyakati za mwisho, swala la Waisraeli kurudi pale na kutengeneza makazi yao na Uyahudi wao kurudi pale ni Qur'ani, ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la muhimu ni kuelewa ni nani ambaye anawarudisha pale. Ni nani ambaye anawarudisha pale? Huyu ndo nataka umfahamu, ambaye yuko anapiga wa Palestina. Sio Muisraeli yule, sio Bani Israeli, sio mtoto wa Yaakub. Qur'ani inasemaje? Inasema Surat Al-Anbiya aya ya 95 inasema hivi: wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un hatta idha futihat yaajuj wa maajuj wa hum min kulli hadabin yansilun. Hii aya nimeifundisha sana, tafuta darasa zangu za akhiru zamani, nazungumza darasa za Yaajuj wa Maajuj.
Mwenyezi Mungu alisema hawa wana wa Israel ambao haramu ahlaknaha, ambao Mwenyezi Mungu aliwaondosha akawafukuza pale, alisema hawatarudi pale hata idha futihat ya Ajuj wa Maajuj wa hum min kulli hadabin yansilun, mpaka watakapofunguliwa ya Ajuj wa Maajuj. Sasa hii Benjamin Netanyahu na hili taifa la Israel ambalo limepatikana baada ya kuvunjika kwa dola ya Kiislamu, Ottoman Islamic, khilafa ya Ottoman ndio ilikuwa inamiliki pale, na wale hawaitwi Palestina. Yani unajua ile wale hakuna ndani ya Quran wala katika sunna za Mtume Muhammad, ile inaitwa Biladi Sham, mji wa Sham, pale panaitwa Asham, pale hapaitwi Palestina. Ili neno Palestina walilitengeneza hawa ya Ajuja Majuja ili kuwahadaa ulimwengu kwamba wale ni Wafilisti, wale sio Wafilisti, ni Waislamu Waarabu wale. Sasa Mwenyezi Mungu alisema watarudishwa wana wa Israeli pale kwa nguvu ya Yaajuj wa Maajuj. Kwa hiyo wale Yaajuj wa Maajuj wale wailu lil Arab. Mtume alisema wailu lil Arab min sharri qad iqtaraba futiha al-yawmi min radmi Yaajuj wa Maajuj. Hizi darasa nimezifundisha sana. Kwa hiyo Yaajuj wa Maajuj, Gog na Magog, ndio wana kazi ya kuwarudisha wana wa Israeli pale. Na Mwenyezi Mungu anasema inni kad akhrajtu ibadan li la yadani li ahadin biqitalihim. Hii ni hadithi kudusi, ni kauli ya Allah ambayo imezungumzwa na Mtume Muhammad, ambayo iko ndani, haiko ndani ya Qur'an, iko ndani ya sunna za Mtume. Sahihi Muslim inasema la yadani li ahadin biqitalihim, hawa ya Ajuja wa Maajuja hakuna anayeweza kupambana nao. Kwa hiyo walivyoibuka, historia nishaeleza vizuri, wakaipiga Ottoman, khilafa ya Ottoman, alafu wakaanza Balfour Declaration, mkakati wa kuwarudisha pale. Walivunja Ottoman, ndio walioanzisha Saudi Arabia, ndio walianzisha hiyo inaitwa Palestina, ndio wameanzisha Uturuki. Uturuki ilikuwa inaitwa Constantinople. Saudi Arabia pale panaitwa Jaziratul Arab. Wakabadilisha majina ili baadaye waweze kuyatumia majina kuwapoteza Waislamu na watu wa Mungu duniani. Kwa hiyo saizi wale Israel wanatakiwa warudi pale. Kwa nini? La yabuathanna alaihim ila yaumil qiyama. Hii ndio kitu kinachoitwa Dabatul Ardhi, ndio mfumo mpya wa utawala wa nini? Wa dunia ambao Qur'ani inautambua, ambao hii ndio fitnatul Masihi Dajjal, ndio itakayokuja kumuibua Masihi Dajjal. Kwa sababu Masihi Dajjal ni Myahudi, lazima arudi pale, msikiti ujengwe, ubomolewe ile Masjidi Aksa pamoja na hekalu lile la Suleimani liweze kurudishwa, ili wale Wayahudi warudi kwenye ukafiri wao ule wa kumkataa Isa ibn Maryam. Mwenyezi Mungu anasema Surati Namli aya ya 82, wa idha waqa'a alqawlu alaihim akhrajna lahum dabatan min al-ardi tukallimuhum anna nasa kanu biayatina la yuqinuna. Miongoni mwa zile ashiratu saa al-kubra, ishara kubwa za kiyama ni dabatul ardhi. Dabatul ardhi ni huu utawala wa hawa Wazayuni kurudi pale katika ardhi, ardhi al-muqaddasatan ndio inayozungumzwa hapa. Umeona eh? Kwa hivyo dabatul ardhi ni ufumo, ni new world order. Dunia, Qur'ani inaifahamu new world order kama dabatul ardhi. Lazima Wayahudi hawa Yaajuj wa Maajuj ambao ni Ashkenazi, ambao hawa ni Khaza, sio Bani Israel, wana nguvu, hatuwezi kupigana nao. Hakuna mwenye uwezo wa kupigana nao. Walipiga Ottoman, wamepiga Waislamu, wamepiga Waarabu, kila naye wagusa, wamempiga Iraki, wamempiga Libya, wamepiga Misri, walipiga, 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 ushapiga hiyo Palestina wanamalizia. Sasa cha kufanya ni nini? Tuambie wenzetu wa Palestina waondoke pale, wawapishe hawa, waelekee wapi wa Palestina? Waelekee wengine wachukuliwe wapelekwe Afghanistan, wengine wapelekwe Makka na Madina kwa ajili ya kumsubiri nani? Mahadi. Wakaandae jeshi la Khurasan ambalo litatokea Afghanistan. Hilo jeshi ndilo litakaloongozwa na Imam Mahdi, likaanza safari ya kuelekea wapi? Kwenda kukomboa Kudsi. Lakini kugombania pale kwamba tunaweza tukawapiga Waisraeli, kutafuta huruma za watu duniani, kutafuta huruma za Umoja wa Mataifa, hakuna kitakachobadilika. Wale jamaa wataua watu wote. Kwa sababu gani? Hata idha futihat ya Ajuj wa Maajuj wailu lil arab.
Min sharri qad iqtaraba futha al-yawmi radmi Yajuj wa Majuj. Hawa Yajuj wa Majuj ni kupambana na Waarabu, wana kazi na Mwarabu. Sasa sisi tunaoongozwa na Qur'an huda lilmuttaqina, tuambie wa Palestina hawa biladi Sham, ndugu zetu waondoke pale, waondoke, wawache msikiti uvunjwe. Sisi twende Afghanistani tukatengeneze kuwa, tukatengeneze jeshi ambalo hilo jeshi sasa amiri imamu wa hilo jeshi ndio Imam Mahdi. Atakapoibuka Imam Mahdi, wengine wa Palestina na Waislamu wengine wapenda jihadi waende Maka, kwa sababu baia itafanyika pale Kaaba. Baada ya hapo ndo safari ya kuelekea kuikomboa Quds. Lakini saizi Quds inachukuliwa, wala hatuhitaji kugombana na hawa jamaa, tuwapishe, tuwapishe Waislamu, tuwapishe hawa watu, wataua kila mtu. Kama una ndugu yako yuko Palestina, kama ndugu yako yuko Lebanoni, kuna ndugu yako yuko Jordan, waambie waondoke huko waelekee Afghanistan au waende Maka na Madina kule kama wakimbizi. Saudi Arabia itengeneze wakimbizi pale kutoka katika nchi hizi Palestine, Jordan na Lebanon, waondoke. Syria pale ndipo kutakapotokea na vita vikali pale ambapo Isa bin Maryam atashuka wakati vita hii inaendelea. Baada ya Isa bin Maryam kushuka, kaifa antum, Mtume Muhammad anasema kaifa antum idha nazala ibn Maryam wa imamukum minkum. Hilo jeshi ndio litakalopambana na hao Yaajuj wa Majuj, na hatutaliweza mpaka Isa bin Maryam atakaposhuka. Isa bin Maryam atakaposhuka akamuongoza kiongozi wao huyo Yaajuj wa Majuj, kiongozi wao ni Masihi Dajjal. Atakapomwangamiza Allah atawaangamiza Yaajuj wa Majuj. Kisha wale wa Israeli baada ya kupelekewa tena ujumbe wakakataa, wakamkataa Isa bin Maryam, wakamkataa na Nabii Muhammad pale, ndipo wataachwa aloni sasa. Pale ndio inasemekana sasa Qur'an ya hadithi za Mtume zinasema watakapokwenda kujificha nyuma ya mawe, ndipo mawe yatasema ya Muslim hadha yahudiyun warai fataala faktulu. Ewe nyie Waislamu, Wayahudi wamejificha nyuma ya mawe, njoni mwapige. Muda huu haujafika. Kwa hiyo inshallah ujumbe wangu ni kwamba tuhame pale Palestina, Waislamu wahame Palestina. Alafu saizi kuna vita ya Shia na Sunni, twende tukajiandae kugombania Kaaba pale kati ya Shia na Sunni. Masjid Aksa tuachane nayo, sisi twende tukagombane kule kati ya Shia na Sunni, nani mmiliki wa Kaaba pale. Kuna narun takhruju minal Yemen, Mahuthi wameshasogea pale. Sisi twende tukapambane, jihadi yetu iko huko, lakini huku tuwaache hawa jamaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.